Aliko nitumie pia fursa hii muhimu kumpongeza sana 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 na kumshukuru sana kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuidhinisha zile bilioni 300 ili zitumike kwenye ujenzi wa ofisi hizi ambazo leo zinaanza. Na nataka nimhakikishie kupitia vyombo vya habari mchana huu kwamba ujenzi umeanza, nimeyapitia majengo, ubora umezingatiwa na tunaamini tutapata majengo yaliyokidhi thamani, na baada ya kukamilika tutamwalika kuja kuzindua ofisi hizo zote, ili sasa ofisi wahamie watumishi walio kwenye majengo haya madogodogo sasa wahamie kwenye magorofa yao. Hayo ndio malengo ya serikali yetu. Aidha, katika utekelezaji wa agizo lake Mheshimiwa Rais la kuzitaka wizara kuanza ujenzi mara moja, ninafurahi na kufarijika kuona kwamba tayari wizara zote zimekamilisha taratibu za manunuzi na kuwapata wakandarasi na washauri elekezi wa ujenzi.
Kwamba katika serikali kuhamia hapa Dodoma kumekuwa na faida fungamanishi ambazo wakati mwingine hatuwezi kuziona, lakini zinajieleza kupitia miradi mbalimbali inayoendelea. Jambo la kwanza, serikali ilipofanya maamuzi hayo na hasa ujenzi wa makao makuu ya serikali kwa maana ya ofisi kujengwa katika mji huu hapa, wakandarasi waliotumika walikuwa ni wakandarasi wazawa, walitumia malighafi kutoka ndani ya nchi yetu, na hivyo waliweza kuimarisha biashara, uzalishaji na upanuzi wa masoko ya bidhaa za ujenzi kama vile saruji, nondo, mabati, marumaru, vigae, rangi, kokoto na mchanga. Kwa hiyo jambo hili limedhihirisha uwezo wetu wa ndani kwenye tasnia ya bidhaa za ujenzi. Tunawapongeza sana wakandarasi wetu waliofanya kazi hiyo ya kizalendo. Lakini jambo la pili, mradi huu wakati unajengwa kwa awamu ya kwanza, na ninaamini hata tutakapoendelea kwenye awamu ya pili, mradi huu unaendelea kuchangia pato la taifa kutokana na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kupitia ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Hizo ni faida fungamanishi za maamuzi ya serikali katika kipindi hiki, ujenzi na kuhamishia serikali hapa Dodoma.